Na hizi hapa ndo sababu nne zinazopelekea wanaume wengi sana kujikuta wanatumia madawa mengi la sana, lakini hawaponi changamoto ya upungufu wa nguvuzakiume. Sababu ya kwanza ni kwamba wanatibu dalili, hawatibu chanzo. Mfano, tuchukulie mtu kwamba anawahi kufika kileleni, basi utamkuta mtu anatumia dawa ambazo zitamfanya aondokane na ile kuwahi kufika kileleni katika siku ile, yani atatumia mabusta, atatumia maviagra, lakini ili mradi tu kwamba ule muda wake uextend uwe mkubwa zaidi, ambapo kitu hichi sio sahihi. Alipaswa kutibu chanzo, ambapo aidha inakuwa ni mishipa fahamu kuathirika ambayo inapatikana katika ume au homoni zake za kiume, au mtu unakuta maumbile yake anasinyaa, unakuta anatumia madawa ya kukuza maumbile, ambapo hichi kitu si sahihi na vyote vinakwenda kuleta madhara kwa baadaye. Lakini sababu ya pili ni kwamba mitindo yao ya maisha sio rafiki, yaani unamkuta mtu kuanzia anaamka hadi analala, mitindo yake ya maisha sio rafiki, kuanzia ulaji pamoja na mfumo wote wa maisha unakuwa sio rafiki. Lakini sababu ya tatu ni kwamba hata wanapotumia dawa huwa wanatizama urahisi wa tiba, yaani hawatizami hii dawa itakuwa ina ubora kiasi gani. Wao wanachotaka ni urafiki, urahisi, yani 15,000, 20,000 imezidi laki, hiyo ndo wanaamini kwamba kutokana na uwezo wao, kumbe hawajui kwamba inaweza ikaletea shida. Lakini sababu ya nne ni kwamba hawana watu sahihi wa kuweza kuwashauri kuanzia lifestyle zao, lakini pia hata tiba sahihi ambazo wanaweza kuzitumia kuweza kuondokana na changamoto yako. Ikiwa wewe ni mmoja kati ya wanaume ambao wanasumbuliwa na changamoto yote, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa nambari zilizopo katika bio, nikakupa mwongozo ambao utatumia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.